Nini tunasema achaguliwe Mama Samia Suluhu Hassan? Na kwa nini tunasema achaguliwe Dr. Hussein Ali Mwinyi? Nikianza na hawa wawili, hakuna mtu anayefanana nao, na kama wangelikuwa na maarifa hao wanaoshindana nao wengelikaa pembeni kabla ya tarehe 29. Kilichobaki ni kupiga bla bla tu, lakini ukweli unajionyesha wenyewe. Mama Samia amefanya mengi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hakuna anayebisha. Miradi mikubwa yote ya maendeleo katika nchi hii ameikamilisha. Bwawa la Mwalimu Nyerere limekamilika. SGR inakwenda mbele. Sasa hivi tunatumia treni kwenda Dodoma, masaa mawili huko Dodoma. Lakini zahanati nyingi sana katika mikoa yote kule Tanzania bara imejengwa na inafanya kazi hivi sasa. Amemtua mama ndoo kichwani, maji kila mahala. Kwenye mazingira mstari wa mbele ametoa majiko mpaka Zanzibar, ametufika katika majimbo yote. Nani kama Mama Samia Suluhu Hassan? Kwa nini asipewe kura za ndio kwa watu wote tarehe 29? Hakuna sababu hiyo. Lakini kwa hapa Zanzibar, Dr. Hussein Ali Mwinyi, mimi huwa nasema ni maajabu, naambiwa miujiza kabisa. Ndani ya miaka 5 kazi kubwa sana aliyoifanya. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Kwa sababu ya muda siwezi kutaja, lakini ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa upande wa barabara ya mwaka 2025, na kwa bahati nzuri katika ilani hiyo mgombea ubunge wa jimbo hili alikuwa ni mjumbe wa kuandika ilani hiyo, huyo hapa. Barabara zilitakiwa zijengwe kilomita 196.7 tu ndani ya miaka 5. Dr. Mwinyi anajenga zaidi ya kilomita 1084 hivi sasa. Nani kama Dr. Mwinyi? Lakini ndani ya hayo, kwa mara ya kwanza hapa Zanzibar tunajenga flyovers 2. Sasa kilichobaki kwa wenzetu ni kubeza tu, lakini hakuna mbadala. Miradi imejengwa, wao wanasema oh, flyover hii tuta. Alokuambia nani kama lile tuta? Lakini pia wanapita humu kudanganya watu, labda hawalipwi fidia. Kila atakayehusika, na hilo ni agizo la Mheshimiwa Rais, atalipwa fidia yake stahiki popote alipo, Unguja, Pemba, mjini, vijijini. Huo ni uongo, na kuna utaratibu kwa yoyote ambaye hakuridhika basi alete malalamiko yake, na malalamiko hayo yanasikilizwa na yanafanyiwa kazi. CCM oye! Dr. Mwinyi oye! Lakini tunazungumzia wagombea wetu. Wagombea wetu hawa, nikianza na ndugu yangu Al-Khalil, huyu mimi ni mwenzangu sana na ni senior, alikuwa senior katibu mkuu, amefanya kazi nyingi sana kama za ukatibu mkuu, mtendaji. Mimi nimemkuta katika utendaji wa nafasi ya ukatibu mkuu. Amewahi kuwa kamishna wa utalii, Lakini masuala ya ardhi amebobea, amefanya kazi kubwa. Masuala ya nishati, mafuta, amefanya kazi kubwa sana, ana uzoefu wa kutosha. Hamkukosea kabisa kumchagua ndugu Al-Khalil Mirza. Atakwenda kuwasaidia sana katika kuitetea Zanzibar kule katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jimbo la Kiembesamaki liko vizuri sana na ni jimbo la historia ambayo haliwezi kupoteza nafasi hii ya ubunge, uwakilishi na madiwani. Na kura za Mheshimiwa Rais pia ni kura ambazo tunazitegemea sisi zitashinda kwa kishindo, na wananchi wana mwamko mkubwa sana, na nyewe wenyewe nafikiri shuhuda mmeona watu na furaha zao. Hili jimbo haliwezi kupotea na tuko vizuri. Ikifika tarehe 29 tutatiki kwa kura kwa wagombea wote ambao wateule. Ziko tatu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya kina mama UWT na jumuiya ya wazazi. Niwaambie kwa kutumia nafasi hii, kama ni mjumbe wa Baraza Kuu Taifa, watu 86 ambao wanashiriki vikao vya kila mwezi sita, vikao vyetu vya kikanuni, niwaambie Tanzania nzima kwa kutumia nafasi hii, ikifika tarehe 29 watoke, kila mtu amkamate mwenzake, ahakikishe anakwenda kupiga kura.
Jimbo la Kiembesamaki, na tupo hapa Shakani ikiwa tumemaliza kampeni rasmi ya nje na mwitikio umekuwa mzuri. Kila siku zinavyoenda, kila kampeni inavyoenda inakuwa nzuri kuliko ile ya awali. Hii inaonekana kwamba kuna mwamko mkubwa, wananchi wameshamika, lakini pia wako tayari kupiga kura tarehe 29 kwa Chama cha Mapinduzi. Kwanza kuambia wananchi ni kwamba tumejipanga baada ya uchaguzi kumalizika. Tumejipanga sisi kuyatekeleza yale ambayo yamo katika ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hivyo awali yote ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa yale ambayo yamo katika ilani. Lakini pia nikiwa kiongozi mimi, mbunge pamoja na mwakilishi, tutajitoa zaidi kukaa na wananchi kuwasikiliza shida zao ambazo zinawakwaza moja moja, na tumejipanga hivyo pamoja kwa kushirikiana na madiwani wetu. Kwa hivyo nitategemea kwamba tunakwenda kufanya kazi ya ushirikiano, kazi ya pamoja, kazi ya mashirikiano sisi na wananchi. Kwa hivyo kwa mashirikiano makubwa tutafanikiwa kuyatekeleza yale ambayo yanasumbua wananchi. Natoa wito kwa wananchi wa jimbo kwamba kwanza tunaomba mashirikiano, tunaomba ustahimilivu na tutafanya kazi kwa pamoja.